Mheshimiwa Raphael Tuju ambaye amekuwa katibu mkuu wa chama chetu cha Jubilee kutoka mwanzo mpaka leo, kwa kazi yote ambaye amefanya. Na yangu leo ni kumuomba akubali, hata kama anataka kuacha hiyo ya Secretary General, akubali aendelee kuwa kwa neki yetu jameni, yeah? Huyu ni Mkenya, anapenda amani, anapenda nchi. Mtakubali hiyo? Tuendelee kukua naye kwa neki ya chama chetu. Tusimtupe. Sisi sio watu ya kutupa wenzetu ambao wafanya kazi. Si ni kweli? Na baba, sijui huyu ni mtu yetu ya Jubilee, labda kuna kitu anatafuta huko, hata nyinyi mumsaidie jameni. Huyu ni mtu yetu jameni, msaidie tu, Msiwache apotee bure. We Joho, we nimekuachia hiyo kazi. Chunga mtu yangu jameni bana. Ama ni namna gani? Si ni hivyo?
Ya nini? Ya Tuju kwanza. Mimi nataka niambie Tuju. Kuna wakati Tuju ilikuwa last year. Tuju alikuwa anapigwa vita. Sisi na Songa na Oria na Mjukuu wa Bunduki na alikuwa na nani kama wa Kisumu. Lakini Tuju alifanya mistake, alituma pesa hapa, siogopi kusema. Alituma 200,000. Masangwenye wakakimbia nayo, sisi tukukula. Lakini Tuju ina shida, uliweka pesa kwa mkono mbaya, lakini tutakutetea tu kwa sababu wewe ni kijana wetu. Alituma 200,000, watu wakakimbia nayo, lakini sisi tulitetea tukupatiwa. Lakini Tuju, nataka nikuambie kitu moja. Sisi tulisimama na wewe, mimi ndo tulikuwa mmoja wetu tulikutetea hapa. Lakini sasa unalia, wenye ulipatia pesa wakutetei, wamenyamaza. Mimi nataka niambie serikali, Tuju ni kijana wetu. Tuju ni kijana wetu. Na wacha niwaambie, hatuwezi kubali Tuju anyanyazwe analia kama mtoto mdogo. Hatuwezi kubali. Nataka tuambie government hakuna mwenye hana deni kwa hii Kenya. Hata Ruto mwenyewe ako na deni. Ruto amepora kila mahali na hakuna mwenye anaenda kushika vitu zake. Mimi nataka niambie government ya Kenya, hakuna haja mnyanyaze kijana wetu na sisi tumenyamaza. Tumeamua tusimame na kijana wetu. Na nataka niambie Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, hii ndio wakati wako wa kutoka nje kusaidia Tuju. Uhuru Kenyatta, waacha kuchezea Tuju mchezo, ama hata wewe unajua kitu inafanyia Tuju, kwa sababu huyu jamaa alisimama nawe hizo miaka zote. Sasa umenyamaza uongei. Hakuna wewe sasa unaweza piga one phone call na upigie Ruto na asimamishe hiyo kitu inafanyika hiyo. Lakini sasa umenyamaza. Mimi nataka niambie Tuju, sisi tutasimama na wewe hadi hata kama ni maandamano tutaenda kwa sababu ya Tuju. Hatutakubali Tuju anyanyazwe. Wewe tafuta yako, acha kunyanyaza Tuju. Mimi nikitoka kwa Tuju niende kwa mambo ya Babu Owino. Jana niliona watu wana comment vibaya kwa Babu Owino. Nataka nikuulize swali. Mimi sasa hata Ruto akinipigia simu, nafaa nituse Ruto ama nisikie kitu amesema? Babu Owino akupiga simu. Ule mwanahabari nalipigia Gachagua simu. Sasa unakejeli Babu Owino, ni wewe mwenyewe unaishi kwa nyumba ya mabati. Wewe unakejeli Babu Owino, unatembea na sweta moja. Unakejeli Babu Owino, unatembea na sweta moja na kama mganga. Unatembea na patipati. Unatusi Babu Owino ati alifanya mbaya kushika simu ya Rigathi Gachagua. Babu Owino akuambia ule msichana apigie Rigathi Gachagua simu. Na Rigathi Gachagua pia na leader kwa hii Kenya. Hakuna right ya kuongea na kila mtu. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mnakejeli Babu Owino. Mnataka kusema wanasiasa wote waongeangi na Ruto? Mnataka kusema waongeangi? Bwana, acha nikuambie, siasa inanga enemy. Siasa inanga enemy. Wewe kama umeweka siasa kwa roho tu uone, ukiona ati Babu Owino anaongea na Gachagua unaona mbaya, bwana utajiua. Hata Ruto mwenyewe unaweza pata napigianga Sifuna simu. Siasa wa Kenya ndio wameweka kwa roho. Wao na siasa si enemy. Sisi ndio wanatutumia vibaya. Mimi nataka nikuambie Babu Owino ako na right ya kuongea na kiongozi yoyote hii Kenya. Gachagua Gachagua pia ni Mkenya. Na Gachagua pia alikuwa kiongozi. Babu kama ameongea na Gachagua, hajasema anaenda kwa Gachagua. Mimi nataka
William Samoei Ruto na mambo ya mashamba. Mpaka amekuwa nickname Arap Mashamba. Raphael Tuju, Ni William Samoei Ruto ndiye amezunguka anataka kuchukua shamba lako. So nimeona kina Mheshimiwa Jimmy Wanjigi walikuwa pale, Gladys Wanga. Gladys Wanga mwambia William Samoei Ruto, hiyo shamba ya Raphael Tuju akiguza tuko na yeye. Ruto ukiguza hiyo shamba ya Raphael Tuju tuko na wewe. Sisi kama Wajaluo hatuwezi acha Wajaluo mwenzetu anateseka na sisi tucheke. Hapana kitu kama hiyo. So namwambia Kipchumba Murkomen, Oscar Sudi na William Samoei Ruto, hiyo njia mmefuata kunyang'anya Raphael Tuju shamba lake, hiyo tunajua na tushafunga. Achana na Raphael Tuju. Raphael Tuju kaa gangari. Hao jamaa ndio wamezunguka wanataka kuiba mashamba. William Samoei Ruto juzi hapa wanajenga Talanta Stadium, akaenda kugrab shamba hapo kwa forest. Tuliambiwa na Rigathi Gachagua na ni ukweli. Ngeno amekufa kwa nini? Eh? Kwa nini Ngeno amekufa? Si hizo mambo za mashamba huko. So mi naambia serikali, kama ni mambo ya mashamba inaleta shida, wachana mambo ya mashamba. Tumekubali hata ukule ushuru, lakini acha mambo ya mashamba. Ya pili, watu wa ODM, viongozi wa ODM, tafuteni party leader mwingine. Tafuteni party leader mwingine. Oburu Odinga hawezani nayo. Umeona pale KICC walikuwa kwa parliamentary group meeting. Yaani Oburu Odinga anasema kwa microphone, kwa kamera, ati I cannot read the speech. I'm not able to read the speech. Oburu Odinga. Kama Raila Amolo Odinga alikuwa anapewa tablet. Na tablet ukipewa unaweza zoom vile unataka usome. So watu wa ODM hamna party leader. Tafuteni party leader mwingine. Sasa ukiingia kwa TikTok huwezi scroll video kama mbili kama hujapatana na Oburu Odinga. Kumaanisha Oburu Odinga ni TikToker. Oburu Odinga you are a TikToker, wachana party leader bwana. Oburu Odinga ameenda Mombasa. Ameenda kule kuibisha Wajaluo huko Mombasa. Sasa ni nini hizo nini unafanya Mombasa? Hujui hata kusalimia Waislamu. Eh? Unaenda hapo unasema vitu zako mbovu mbovu. Wewe ni TikToker. Ambia Gladys, akina Gladys Wanga wakutolee pesa kwa bank account ya ODM, wakununulie laptop na simu kali, uingie TikTok live, achana mambo ya party leader. Kwa sababu saa hii Oburu Odinga ni mzee, ajielewi saa hii. Oburu Odinga, mimi nakuomba achana nayo. Ya tatu, Wakenya wenzangu, mmeona vile SHA pesa zinaibwa, pesa zinaibwa na Wakenya wametulia tu, Wakenya wametulia tu. Aden Duale anaiba pesa, Wakenya wametulia tu. Saa hii kila Msomali ako na hospitali imejengwa na mabati mbili. Hapo kwa mabati mbili ya hospitali milioni inatumwa hapo milioni 400. Tunashangaa hospitali ya mabati mbili inatibu akina nani hapa Kenya ndio pesa itumwe hapo 400 million Kenyan shillings. Aden Duale tushakujua. Wakati uliingia kwa CS of Health, uliambia Wasomali wote wajenge mahospitali, wakuwe na mahospitali. So this time round tumekataa hiyo maneno na tunataka hii mambo ya SHA, pesa ya SHA itibu watu vile inafaa, watu watibiwe. Na hii mambo ya madawa hakuna kwa hospitali, vitanda hakuna kwa hospitali. Hapa Mama Lucy, ukiingia maternity, wamama wanalala wawili wawili kwa kitanda kimoja. Hatutaki kitu kaa hiyo. Thank you very much.
Mjukuu ongea.
Kidogo tu. Hawataenda, hawataenda. Hii si wacha mjibu.
Umeona jamaa ananikimbia.
President lazima aongee bwana.
Eh?
Nilikuwa nataka aongee.
Jalango sijui atafanya nini, ati Ruto ndiye amemsimamisha, ati Ruto apige kura huku. My friend, mimi nataka niwaambie, sisi tumesema watu wa ODM, Jalango ndiye ana represent ODM Nairobi. Sisi ndio tumeamua. Watu wanaongea sasa hivi vitu mingi. Ati yo ODM imeuzwa, ODM Oburu Odinga na Gladys Wanga. My friend, ODM ni yetu na sisi ndio kama imeuzwa, sisi ndio tumetuma Gladys Wanga na nani?
Na Oburu Odinga watuuzie chama yetu. Mbona mnaongelea? Au wenye wanasema ati ODM imeuzwa, kama imeuzwa unafanya nini hapo? Si utoke uende utafute chama yako ya masikio ya punda. Sisi ODM ni yetu, iuzwe ifanywe nini? Sisi tulishapewa Oburu mamlaka. Kitu yoyote atasema yes boss. Kitu yoyote hata chukue hiyo chama auze South Sudan, tutafuata hiyo chama huko, kwa sababu yeye ndio tumemtuma akuwe kiongozi wetu. Kwa hivyo mtu asiongelee chama yetu ya ODM. Mimi nataka kuongelea hii mambo ya Tuju. My friend, ati Tuju pia sasa anazalia kwa kamera. Tuju ni wewe.
Keke goja lua.
Wewe mtu mwenye umeandika kitabu ya Raila. Wewe Raphael Tuju, wakati Uhuru Kenyatta, wewe ndio ballot papers ya kuibia Raila kura wakati Uhuru Kenyatta zilitengenezwa kwa nyumba yako Syokimau. Sasa hii unalia. Unalia ati unateswa na serikali. Wacha sisi pia tukusaidie kulia. Kwa sababu hakuna venye unaweza tuambia sasa hii tukusaidie vita. Wakati ulikuwa unatesa Raila, wakati ulikuwa uko na wale watu wa koti kubwa, komera komera. Na ndio kwa maana mimi huwa nasema Mjaluo yoyote anashikana watu wa komera komera, wewe ni adui yetu. Wewe ni adui yetu. Wewe ulikuwa umeshikana nao watu ati yo ukamake sure Uhuru Kenyatta amekuwa president. Ita Uhuru Kenyatta sasa akusaidie hoteli yako. Ruto bomoa everything. Mtu yeyote alitesa Raila hii Kenya, niliwaambia hatakuwa na amani. Angalia wenye walitesa Raila, wakina Kivuitu, wakina Chebukati, wote wanalia huko mbinguni. Wote wameingia kwa mzee Tupa Tupa, kwa shetani. Raila sasa hii ako mbinguni. Raila sasa hii ndiye amepewa minister of nini? Hii mambo ya nini? Hii mambo ya maji. Raila ndiye ako hapo, ndio kwa maana mvua inanyesha kila time. Wakina Chebukati jua inaua mbinguni. Wakina Kivuitu, Raphael Tuju wewe pia huko. Wewe ndio ulitesa Raila sana. Ati mimi niende nitetee Raphael Tuju, ati hoteli yake inabomolewa. Hoteli yenye nani Kamago alikaa akibia Raila kura. Hiyo ni mashetani mazinga umbwe za Raila iko kwa hiyo hoteli. Hiyo hoteli ibomolewe. Raila atoke hapo aende mbinguni. Hiyo ni mashetani ya Raila. Mimi nataka kusema hivi, mtu yeyote ako against Raila, alikuwa against Raila kama Raila kwa uhai. Wote nyinyi pia Mungu anawapeleka jehanamu. Kama Raphael Tuju. Ati Mjaluo anasema niende nitetee Raphael Tuju. Kama nani? Raphael Tuju kwani ni Mjaluo?
Tukimaliza tuende pale kwa Mlea naniona pale kama kuna matope.
Si wewe ndio ulitesa Raila mpaka boma yenu ikachomwa? Ama unafikiri tumesahau? Sisi Wajaluo tunaweza sahau, tunaweza kusamea, lakini hatuwezi sahau.
Twende saa ile kwa huyo anakaribia
Raphael Tuju hatuwezi sahau ya kwamba umeshinda Raila, umekataza Raila kuwa president.
Mwambie watu wote.
Saa hii teswa peke yako. Sisi kama Wajaluo, sisi saa hii tuko sawa. Sisi tuko serikali. Mimi nilisema Ruto bomoe everything kama anataka kubomoa. Kwani kuna Jaluo anao nyumba hapa Nairobi? Sisi Wajaluo tumejenga Siaya. Ati Songa Songa ameona nyumba. Songa Songa anakaa kwa nyumba ya ghorofa ya mabati hapa chini. Analipa 800. Mimi nataka kusema hivi, kama ni kubomoa, bomoa everything. Bomoa. Bora tu affordable housing usibomoe na nyumba yetu ya nyumbani usibomoe. Sisi tuko sawa. Hiyo mambo ya Raphael Tuju, waje watu wajinga wa dola na watu wa Tanzania wamtetee. Mimi siwezi tetea mtu yeyote mwenye alitesa Raila Amolo Odinga. Siwezi tetea. Wacha kufe kifo ya umbwa.
Leo umekuwa brief aje bwana.
Huyu ndio wa mwisho. Huyu ndio wa mwisho. Nani tuende?
Kuchaguliwa kuwa mkuu tena wa COTU. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Francis Atwoli kuchaguliwa, watu watahangaika sana, kwa sababu ukiangalia mambo ya kazi, watu wengi walipwi hii Kenya hii, hata kazi, hasa katika kazi ya jua kali. Unakuta mtu anafanya kazi, mshahara anapata ni ndogo sana, 200, 300, 200, 300, na Atwoli amekaa hapo zaidi ya miaka 24. Sasa naambia Wakenya hivi, wangeandaa kongamano ili waweze kuandamana na waeleze Wakenya Francis Atwoli resign aende nyumbani, kwa sababu hii Kenya hii tunataka watu wenye watamarisha uchumi, na uchumi inaweza marishwa kama malipo ni nzuri. Hakuna venye Wakongo wameruhusiwa hapa, wametoka huko kwao Kongo, watu wa Uganda wametoka kwao, wamekuja hapa Kenya, wanauza kahawa, wengine wanaenda kwa mjengo.
Wewe ndio hutaki kurekodi, usiweke simu hapo. Wewe hutaki kurekodi.
Unakuta fundi anajenga nyumba na analipwa 800, 600, kwa sababu hao wanaishi watu 50 kwa nyumba moja. Unakuta Mkenya mtu mmoja analipa rent. Sasa Francis Atwoli Vitu kama hizo wewe umerudia. Hakikisha umerekebisha malipo katika hii nchi, kwa sababu malipo ndio inategemea kila kitu. Sasa we kurudia hapo, acha nikuambie kwa sababu umesahau Atwoli. Sikiza makini sana, mimi nasemangu kweli kabisa. Hakikisha hasa watu wenye wanafanya mjengo walipwe 2500, fundi mtu wa mkono apewe 15. Idara ya malipo ya elimu, walimu waongezwe mshahara, wafanyakazi katika industry waongezwe mshahara, kwa sababu mshahara ndio tunategemea. Watu wanakatwa pesa mingi, lakini malipo ni kidogo. Sasa wewe umerudia hapo, ni chance, lakini hakikisha umetumia vizuri. Kuhusiana na mambo ya inji sasa, mimi nawaambia Wakenya hivi, jamii ya Nyanza raundi tushikane, kwa sababu pale penye imefika hivi hatuna option. Tumeona kijana wetu mdogo MP wetu anataka gavana Nairobi, na yule mwenzake shemeji yetu anataka senator. Nao saa hii ukiangalia pia wako na wafuasi. Sasa naambia Sifuna na Babu Owino, kaeni chini, kwa sababu Oburu pia wetu tukiangalia umri imezidi. Sasa ili tuweze tupate deputy president, lazima tukae chini na tuelewane, kwa sababu hii kiti tunataka iende Nyanza. Juu Nyanza ninaunga mkono William Ruto 98% kwa opinion poll. Hao ndio wanasema ni two term. Sasa William Ruto kiangalia huko Mlima Kenya, Rigathi Gachagua wanasumbua. Sasa ili tuweze kukua katika serikali 2027, tuwe serikali na kitu. Wajaluo msimameni, tutoe mtu mmoja awe running mate wa William Ruto. Na tunaweza fanya hivyo aje? Babu Owino akae chini, Sifuna akae chini, waungane, Oburu waungane, kwa sababu Oburu umri imezidi. Tole mtu mmoja kutoka Nyanza mwenye ataongea voice moja both Western na Nyanza, ili tuweze kukua katika serikali. Hii inji haiwezi sambaratika juu ya kitu kimoja. Rigathi Gachagua tulikuwa tunamtegemea katika one term. Yeye vitu vyenye anafanya, wewe Rigathi Gachagua unafanya mpaka Wajaluo wamekutoroka wote. Mimi nilikuwa mfuasi wako hapa mkubwa sana, lakini vitu vyenye unaongea ati unasema vitu vyenye Raila alikuwa anaandaa maandamano hizo zilikuwa maana, kwani zilikuwa nini? So unaona maandamano ulitisha, uliona mtu alienda. Sasa ili uweze kuwa na watu, hata Nyanza yenyewe hujai kanyaga tangu Raila kufe. Tujai kuona Homa Bay, tujai kuona Siaya, tujai kuona Kisumu, ulienda tu Kisii na Nyamira, ulikaribishwa na Matiang'i. Sasa ili inamaanisha wewe ni ukabila, na ukichukua serikali, ukipewa uongozi Rigathi Gachagua, utahangaisha sisi watu wa Nyanza na watu wa Ziwa Victoria kwa ujumla. Sasa wewe hatukuhitaji katika serikali yetu yenye tutaunda. Tukiingia katika serikali 2027, William Ruto hakikisha umechukua jamii kutoka Nyanza ongeza kwa serikali, running mate. Kalonzo pia amepotea huko, amefanya Wakamba wamechanganyikiwa. Sasa Wakamba msifuate Kalonzo kwa sababu yeye anaandaa tu huko mkutano kwao peke yake. Tujai muona akienda hadi Nyanza, pia huyo ni muoga. Watu waoga waendangi mahali. Hii inji ili tuweze kuokoa, lazima mkuwe na vichwa ngumu na mchukue uongozi na nguvu. Uongozi chuki na mtu mpole, ati anasema hivi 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 hivi. Lazima tunataka watu wakini. Sasa nawaambia hivi, watu wenye wako katika Nairobi kwa jumla, governor tunajua, Senator Jalango, women rep mwenye tumekuwa nayo hapa afanyi kazi. Yeye kichenye alifanya, alipeleka mswada kwa bunge ati kama unaandamana muandike sheria, muandike barua na pale penye mtaandamana. Huyo women rep ataenda nyumbani. Women rep ambaye tunataka mwenye atafanya kazi ya Nairobi, atahakikisha amewakilisha wanawake katika Assembly, National Assembly. Huyo si mwingine bali ni Millicent Omanga. Millicent Omanga atahakikisha amefanya kazi. Yeye wanawake watawakilishwa kulingana na venye inafaa. Mambo ya sheria za ujingo jinga Millicent Omanga atatoa. Sasa Millicent Omanga jiandaa, kwa sababu huyu awali huyu women rep wa Nairobi, yeye ameshindwa na kazi. Badala tetee wanawake, badala tetee wasichana, yeye vitu venye anapeleka na sheria ya kuongeza limit ya term, kuhangaisha waandamanaji, kubomolewa vitu, wameungana. Sasa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao, tujiondoe asubuhi, tuhakikishe tunachagua viongozi wenye wanafanya kazi katika hii kaunti ya Nairobi, na sisi jamii kutoka Nyanza na Western, ili tuweze kuimarisha hizi seats zetu zibaki, hasa ubunge. Lazima tuungane mkono. Kitu chenye itatenganisha shemeji na shemeji hatutaki. Kama ni Mluya anasimama sehemu fulani, tumpe support ili aweze kuchukua. Kama ni Mjaluo, tumekuwa na mbunge ODM zaidi ya 8.
Sasa tunataka zile 11 tarehe 9 mwezi ujao. Sasa tumeandaa kwa sababu hii Nairobi tunataka mwelekeo. Tuchaguane, usichague mtu kwa sababu ya tumbo. Chagua mtu kwa sababu ya akili na ukitarajia chenye utapata siku ya usoni. Asanteni sana.
Kama umenipata.